Yes, bwana, katika pita pita zangu nimeweza kutana na mmoja kati ya wadau, lakini pia yeye ni msanii. Lakini kuna vingi ambavyo tunataka tuzungumze haswa kuhusiana na wimbo mpya wa Diamond. Umekuwa na unazungumziwa sana, una trendi sana challenge tunaona TikTok, lakini pia Instagram, lakini kuna wadau ambao wamekuwa wakisema kwamba huu wimbo bwana, ukiusikiliza mpaka unaboa, yani kwamba utamu unakuta mwishoni, yani haieleweki. Wadau wanasema hivyo. Sasa nikasema ngoja nizungumze na jamaa ambaye pia anaujua mziki wa Singeli, lakini pia ni mdau. Inakuwaje mzee?
Fresh kaka, kama kawaida eh?
Kama kaa gudi yente.
Kama kawa. Good kabisa. Yente.
Unaitwa nani kwanza tupate jina lako?
Ya, kwa majina naitwa Dazo Distoni, natokea maeneo ya Kigamboni, Vijibweni, Soweto. Mimi pia ni mwanamuziki chipukizi, naimba Bongo Flava, Singeli na hip hop pia. Ya.
Hapo hapo kwenye Singeli, kwa sababu hii ngoma mpya ya Diamond ni kama ina miondoko fulani hivi ya huko huko, kwa sababu ni mduara, mduara si mduara, kitu kama hicho. Make una mithili ya pwani, unanielewa? Watu wamekuwa wakitoa comment zao kwamba huu wimbo unaboa sana, unasikiza mpaka unaboa sana, nyimbo dakika 10, msanii huwezi kutoa nyimbo ya dakika 10 kama movie. Hii nao pia wewe unazungumzaje ukiwa kama msanii pia?
Mimi nikiwa kama msanii, kwa nyimbo inavyokuwa ndefu, hata mimi kama mimi naona inachosha, kwa sababu msikilizaji unakuwa unaisikiliza mpaka ile ladha halisi yenyewe unaona inapotea, yani inakuwa inakuchosha. Na vile vile nyimbo inavyokuwa ndefu, mara nyingi sana msanii anaenda kupoteza ile point kubwa. Kwa mfano ukizungumzia hata kwenye muziki wa Singeli, unakuta mtu anaweza akazungumzia nyimbo ya msiba, alafu ikaja huku mwishoni akachanganya mada akaanza kurusha mashabiki. Sasa kwa nyimbo inavyokuwa ndefu kidogo inakuwa changamoto.
Nyimbo inakuwa ndefu na kuwa changamoto. Msanii kama Diamond, msanii mkubwa, anatoa nyimbo dakika 10. Hili pia unaizungumzaje?
Diamond kama Diamond tunavyomzungumzia ni msanii mkubwa, na anapendwa kusikilizwa na watu wengi, lakini kwa nyimbo anavyoitoa ndefu, hata msikilizaji wako unamchosha na yule shabiki wako unaweza ukampoteza. Sababu hata mimi mara yangu ya kwanza naenda kurekodi nyimbo yangu niliambiwa isiwe ndefu. Nikajaribu nikaipunguza na ikawa fresh, ikawa ni dakika kama 2 na sekunde 46. Na mara nyingi sasa hivi nyimbo nyingi yani huwaga anaweka muda huo dakika 2 na sekunde 46, imezidi sana dakika 3, zisivuke 4. Nyimbo inavyozidi kuanzia dakika 4 inakuwa sio nyimbo bro, ni show live.
Kwa hiyo ni show live.
Ile ni show live.
Diamond katoa show live.
Diamond katoa show live.
Watu wasema kwamba kwa nyimbo hizi Diamond tuzo atachukua kweli.
Hapana, kwa nyimbo ile bro, hapana. Hata mimi siwezi nikatoa tuzo. Siwezi nikatoa tuzo. Yaani mimi ndo naambiwa nitoe tuzo kwa nyimbo kama ile pale.
Kuna pale.
Ni ndefu inachosha bro. Sababu mimi mwenyewe nilikuwa kila nikisikiliza naona nini? Kila siku naona kama beat inafanana fanana hivi, kumbe ni nyimbo hiyo hiyo moja ni ndefu. Ila mimi nilikuwa sijajua kama nyimbo ina dakika 10. Ukizungumzia kama siku ya jana ya sikukuu ya Pasaka, ile nyimbo ilivyokuwa imepigwa hapa kazini kwetu sisi hapa. Maeneo ya Peace Park, Beach Resort. Wasikilizaji wengi sana walikuwa wanalalamika DJ aitoe ile nyimbo kwa sababu ilikuwa ni ndefu. Inachosha. Yeah, inachosha.
Kwa DJ watu wasema bwana DJ mtoa bwana, nyimbo inachosha.
Yeah, DJ aliambiwa atoe kwa sababu nyimbo ni ndefu. Inachosha. Na nyimbo inapokuwa ndefu kweli inachosha kwa sababu inakuwa sio nyimbo, ni simulizi. Yeah. Nyimbo bro iwe fupi. Ikiwa ndefu inakuwa ni simulizi au show live.
Watu wanasema kwamba Diamond kaamua kutolea short film bwana.
Yeah, ile ni short film bro. Yani ile ni zaidi ya clip ya comedy. Ile ni season tuseme. Kwa sababu nyimbo inapokuwa dakika 10, dakika 10 bro ni season ujue. Yeah. Dakika 10 ni season moja. Yaani ni kipande kimoja cha season.
Kuna wengine wanasema kwamba kwa level ya Diamond hakutakiwa kuimba ile nyimbo. Maybe angemwachia Zuchu ama D Voice.
Yes. Alafu kwanza hata ile nyimbo yenyewe maudhui yake bro, kwa mimi ninavyoona kama msanii, nimeona so yani haiko fresh. Sababu vile vitu anavyovizungumzia, vile vitu vilikuwa ni vya kike. Kwa hiyo ule wimbo alistahili amwachie Zuchu. Sio kwa kuimba yeye.
Haistahili kumwachia Zuchu.
Alistahili kumwachia Zuchu.
Labda kwa mfano wangekuwa wote pamoja ingekuwa ngoma aina gani?
Ile angekuwa na Zuchu kidogo naona ingetisha. Ingekuwa fresh zaidi, lakini ingekuwa fresh zaidi kama ingekuwa fupi. Yaani wasanii wenzangu na haswa wasanii wakubwa, na washauri nyimbo mnavyotoa isiwe ndefu. Nyimbo inapokuwa ndefu inamchosha msikilizaji. Na ukizungumzia katika masuala ya nyimbo, watu wengi sana mtaani wanapenda nyimbo mtu anapotoa iwe fupi. Ikiwa fupi uzuri wake ni nini? Mtu anaweza akaisikiliza mara nyingi zaidi na anaweza akaikalili. Na ukizungumzia Mtanzania kama Mtanzania anapenda nyimbo iwe fupi na akiimba aikalili. Ndio inakuwa raha ya nyimbo. Sasa nyimbo kama ile pale Shabiki kama shabiki mpaka ikalili, labda Mondi anapiga show sehemu, mpaka shabiki aikalili ile nyimbo kuimba mwanzo hadi mwisho bro, inaweza ikachukua hata mwezi mmoja au wiki mbili kwa mwenye kichwa cha haraka.
Kwa hiyo mtu yaani kukalili ile ngoma dakika 10 inaweza kuchukua mwezi mmoja.
Ile inaweza ikamchukua mtu hata mwezi bro, nyimbo ni ndefu.
Kwa hiyo hapa blaza kafeli pakubwa sana.
Blaza kafeli pakubwa sana, ametuangusha.
Wow.
Kaliangusha taifa kwa ujumla. Yeah.
Kaliangusha Grammy itakuja kwa staili hii.
Taifa kwa ujumla. Hapana, haiwezi kuja bro. Haiwezi kuja.
Ushauri wako kwa Diamond ni upi?
Ushauri wangu kwa Diamond Platnumz, kwanza yeye ni msanii mkubwa. Alafu kama akiwa kama msanii mkubwa, pindi anapotaka kutoa nyimbo na management yake inabidi muangalie kwamba nyimbo anavyoiona ndefu amshauri bro. Sababu anaweza akapoteza jina, atapoteza na sifa yake kwa ujumla. Kama nyimbo itakuwa ni ndefu ashauriwe, bwana bro, hii nyimbo ni ndefu. Usiogope kumshauri mtu kwa sababu ni bosi wako. Umeona, kumwambia bwana bosi, hii nyimbo ndefu nini, labda ukahofia kwamba anaweza akakufukuza kazi. Hapana. Mziki ni pesa bro. Mziki unahitaji pesa. Vile vile mziki unahitaji ushauri, yani uwe na management bora. Kama alivyokuwa na management bora kwenye mavazi Mondi, na management yake hiyo hiyo inatakiwa isimamie vizuri sana kwenye nyimbo, iwe fupi. Yeah.
Huo ndio ushauri wako kutoka kwa Diamond.
Huo ndo ushauri wangu bro. Alafu ushauri wangu mwingine, wasanii kama wasanii wajitahidi sana kuzingatia swala la mavazi. Unajua mavazi yanavyokuwa sio ya style, yani yale at least tunajua watu wengi, mashabiki wengi wanapenda kuangalia zile nyimbo zenye video za ajabu ajabu, kwa sababu Bongo mara nyingi sana tunasupport ujinga. Lakini hao wanasupport ujinga sio watu wote. Kwa hiyo wanapoangalia katika mazingira ya mavazi, yani labda mtu anavaa vinguo vya ajabu ajabu, yani nini nini, unajua mitaani kuna watoto bro. Kama kuna watoto mitaani, msanii kama msanii anavyopost hivi viclip clip vya TikTok vya ajabu ajabu, kidogo anakuwa wanaua na maadili ya mtaani kwa vijana wetu. Yeah bro.
Kwa hiyo hicho ndio cha kuzingatia, na nimeona kwa challenge ambazo zinazofanyika bro, hatari. Watu wanakata mauno, watu wanazungusha uno, watu wanakuna nazi kwa mbele.
Moto kabisa yani. Kuisha kabisa kaka. Yeah. Yani uno lile linaitwa uno fulani wanaita uno la bundi.
Lakini pia idea ya maudhui ya ile nyimbo watu wanasema kwamba sio nzuri. Diamond anaimba matusi. Matusi matupu yale mule, kuna nazi kwa mbele, kuna nazi kwa nyuma. Ukiona kimesimama ujue chataka nyama, ukiona kimelala basi yani umeona vitu
Yeah, vitu kama hivyo unajua, vitu kama vile anavyozungumzia Diamond Platnumz. Kwa yeye anaweza kaona ameimba kama kawaida, lakini kumbuka bro, kama nilivyoweza kuzungumzia hapo awali kwamba mitaani kuna watoto. Mtoto anaweza kakaa na yeye anaimba mbele ya baba yake kwamba kuna nazi kwa nyuma. Baba akawa anaelewa ile maana, lakini mtoto asielewe maana.
haelewi.
Yeah, akawa anaona tu anaimba kile kipande kakipenda, ikawa kidogo yani kuna mtafaruku.
Kwa haifai.
Yeah, haifai kabisa.
Wasanii inabidi tujaribu kutunga nyimbo ambazo hata mtoto akisikiliza inakuwa ni ngumu sana hata yeye kuimba, yaani asielewe nini ambacho kinaimba, kwa sababu watoto sasa hivi unajua ni dakika 2 washaelewa kitu juu.
Elewa kabisa kaka, hujakosea. Watoto wa sasa hivi wanaelewa faster. Na ukitaka ulijua hilo, angalia mtu mzima, labda mimi hapa ukinichukua ukinipeleka mfano sasa hivi Marekani, nikajifundisha Kiingereza bro, kwangu mimi kukalili itakuwa ngumu sana. Lakini mimi hapa nikapata mtoto wangu, pap, akalelewa Marekani, akirudi Tanzania mimi kuongea na mimi Kiswahili hawezi.
Kweli.
Tayari. Sababu mtoto ana kichwa cha kukalili haraka sana. Yeah.
Mimi nataka uniambie, umwambie Diamond maneno mawili kuhusiana na hii ngoma, mawili tu basi.
Mawili. Neno la kwanza Diamond Platnumz. Neno la kwanza Diamond Platnumz ambalo ningependa kushauri kutokana na hii ngoma, jitahidi. Hata kama utahitaji kufanya remix, fanya remix. Yaani tengeneza kama remix, fupisha nyimbo. Alafu vile vile zingatia mazingira ya maudhui yasiyo ya kukera mashabiki. Yeah. Ni hivyo tu viwili.
Nakubali.